Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Na Mungu amekuwa mwema na wafadhili nyingi tangu tulipoanza vipindi vyetu siku ya juzi. Ninaendelea kulibariki jina la Bwana kwa kadri anavyonipa nafasi na rehema ya kusimama madhabahuni pake. Biblia inasema kwa kuwa tunayo huduma hii na kwa sababu tumepata rehema hatulegei. Kwa hiyo ukituona tunatokea, tumetokea jana, tukatokea juzi, tunatokea tena leo na inawezekana kesho. Sio kwa kuwa tuna mistari mingi ya Biblia, ila ni kwa sababu tumepata rehema ya Bwana. Haleluya. Kuna watu wamerehemiwa na Mungu hapo, wanisaidie tuungane pamoja kupiga makofi ya rehema za Bwana. Praise God. Hii mic ilipo inanibana. Si mnajua mimi sio mwalimu, mimi ni mhubiri. Hey, inaniminya. Hapa naona naongelea hapa hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Nani anakumbuka tulijifunza nini jana? Mimi ni mwalimu kwa taaluma, unaweza ukanyosha mkono. Nani anajua, anakumbuka tulijifunza nini jana? Mama, kumtengenezea Mungu nafasi. Mpigieni mama makofi. Haleluya. Na hasa tulikuwa tunaangalia jambo hili kutokea wapi? Yes. Subirini jamani, mbona mnaingilia fursa za wenzenu? Mama karibu. Nani? Mama Mshunami. Wow, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama. Haleluya. Watu wa TEHAMA, yani hapa mtasota sana. Kukaa sehemu moja ndio huwa siwezi. Hapa nimejikaza mno yani muda wote. Praise God. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 ndiko ambako tulikuwa tunazungumza jambo letu. Na tulikuwa tunaangalia mambo ya kujifunza kutokea kwa mama Mshunami. Darasa letu ndiko tulikolitoa. Na tukasema kipengele cha kwanza cha kujifunza, na hasa pale unapotaka kutoka kwa Bwana, pale unapotaka msaada wa Mungu. Tukasema kipengele cha kwanza kabisa cha kufanya ni kumtengenezea Mungu nafasi. Haleluya. Kumtengenezea Mungu nafasi. Na leo nitazungumza ni jambo, tuko hapo hapo bado kwenye mambo ya kujifunza kutoka kwa mwanamke Mshunami. Na ikimpendeza Mungu tutapata wakati wa kuomba sasa kile ambacho Roho Mtakatifu anakiweka ndani yangu juu ya uzao. Kumtengenezea Mungu nafasi. Kuna jambo sikulizungumza hapa, natamani nilizungumze kwa haraka haraka. Mungu anathamini sana uhusiano kwanza. Mungu anathamini uhusiano kwanza kabla ya kukupa mahitaji, kabla ya kusaidia watoto wako, kabla ya kusaidia uzao wetu. Anathamini sana uhusiano. No wonder wakati Yesu anafundisha, alipokuwa anawaelekeza wanafunzi kwamba msalipo ile sala, Biblia inasema sala, akamwambia msalipo salini namna hii, sali. Wow. Muona kipengele cha kwanza, Baba, Baba, Baba yetu. Kujaribu kunisemesha mimi, kukusemesha wewe kwamba I value relationship first. Ninathamini uhusiano kwanza kabla ya kukupa mkate. Ukifuata mtiririko wa ile sala utagundua utupe leo riziki zetu iko huko chini sana. Yaani haiko mwanzoni kama ambavyo sisi huwa tunaipa kipaumbele. Utupe leo riziki zetu za kila siku iko chini sana. Baada ya kumuita Baba, kwamba sasa ijulikane anayeongea ni mwana, anazungumza na mzazi wake. Halafu baada ya hapo tukuzo Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Kwamba Abba, I do not prioritize, si prioritize vitu vyangu, nakupa nafasi kwanza. Sijui ngapi mnanielewa hapa. Tunaenda pamoja. Kwa nataka uelewe kwamba tulipokuwa tunasema kumtengenezea Mungu nafasi ni eneo la kutengeneza uhusiano kwanza. Si busara wala haipendezi kutafuta miujiza na kutomtaka mtenda miujiza. Haleluya. Mungu, nataka usaidie watoto wangu, halafu wakusaidia watoto wetu hatuko naye, hana nafasi. Lakini saa hiyo hiyo tunataka awasaidie watoto wetu, haikai. Bwana tusaidie sana. Yaani kabla ya kutaka muujiza wake, kabla ya kutaka msaada wake, kabla ya kutaka majibu yake, tumtake yeye kwanza. Na uhakika ni huu, tukiwa na mtenda miujiza, miujiza itakuwa sehemu ya maisha yetu. Tukiwa naye msaidiaji, misaada itakuwa sehemu ya maisha yetu. Tukiwa naye mponyaji, uponyaji utakuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo usitafute msaada wa Mungu kabla hujamtaka Mungu mtoa msaada. Anathamini uhusiano kwanza kabla ya riziki zetu za kila siku. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani. Mwambie tena jirani, uhusiano kwanza. Uhusiano kwanza. Geukie mwingine mwambie oya, uhusiano kwanza, kabla ya mkate, kabla ya riziki, kabla ya maombi yako, uhusiano kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anathamini uhusiano kwanza. Ndio maana akitengenezewa nafasi anaona hapa nimezingatiwa, hapa nimeheshimiwa, hapa nimetambuliwa, hapa nimethaminiwa. Na kwa sababu nimetambuliwa na kuthaminiwa, now I can perform. Ninaweza kufanya vitu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. No wonder baada ya Elisha kuwa ameshakula, amekaa, amelala, Biblia inasema akamuuliza Gehazi, tumtendee nini? Huyu mwanamke atendewe nini? Muonekano wake hauoneshi shida, lakini kiukweli ukweli kwa haya aliyoyafanya yanadai atendewe kitu. Mbingu zinasema kwa hiki alichokifanya, she has created space for me. Ametengeneza nafasi kwa ajili yangu mimi Mungu. Na kwa sababu amenitengenezea nafasi hii, kitu alichokifanya kinadai mimi Mungu kumfanyia kitu. Ataanza kuperform, ataanza kutenda kazi pale akioneshwa nafasi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa tukazungumza jambo la pili, tukasema ukimtengenezea nafasi atakupa mahitaji yako. Hapa kwenye mahitaji yako tunazungumzia yale mahitaji yanayoonekana na yale mahitaji ambayo umeyakatia tamaa, umeyazika, maono na ndoto zilizofichwa, maono na ndoto zilizozikwa tayari, kwamba sina tegemeo kama hii ndoto itatokea tena, sitarajii tena kama hiki kitu kitakuwapo, sitarajii tena kwa umri niliofikia, sitarajii tena kama ninaweza kujenga nyumba. Ndani yako panasema ndoto, niliwahi kuwa na ndoto nikiwa mdogo, lakini saa hii sina hii, siwezi, umri umesonga. Na ukimtengenezea Mungu nafasi, ana desturi ya kwenda kwenye yale maono, ndoto, mambo uliyoyazika au umeshayakatia tamaa, kwa sababu ulipaswa uwe nayo. Atahakikisha amepushi yale mambo uyapate. Uzuri kwa Mungu, age is just a number. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Kwa Mungu umri ni nini? Namba tu. Kama aliweza kuzaa na mtu wa miaka 99, we mwenzetu una 56, wewe una 70, anashindwaje kufanya vitu na wewe? Ninampenda mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Bishop Funke. Kufuatilia injili ya kule nje. Ni mama mtu mzima sana, lakini sasa hivi amerudi shule na nafikiri sasa hivi yuko mwaka wa mwisho wa degree yake ya sheria. Ameanza kusoma degree ya sheria mzee, Anasema I had dreams. Nilikuwa na ndoto. Maisha tu hayakunisupport. Hali ya kimaisha haikunisupports. Uchumi haukunisupport. Nikaingia kwenye ndoa, nikaingia kwenye malezi. Tukatembea na huduma na mume wangu, tukapambana kwenye maisha. This time around maisha yamenyoka, narudi kwenye ndoto. Yuko mwaka wa mwisho wa degree yake ya sheria. Ana miaka 60 na kitu. Bwana tusaidie sana. Nimeangalia jana video yake ameshare, anasema the last semester. Nikasema come on, mimi Nyanzila, I still have a long way to go. Na kuna mambo nitayafanya, yatake au yasitake, yapende yasipende, yacheke yalie yanune, lazima yatokee. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Whether they like it or not, as long as ninapumua, lazima yatokee. Kwa Mungu age is just a number. Si kama kuna mtu ananielewa hapa. Natamani niinue tumaini la mtu mmoja hapa aliyekata tamaa. Natamani niinue moyo wa mwanamke mmoja ambaye ukiwa msichana ulikuwa unajiona mwandishi wa vitabu. Leo zile ndoto zimekufa, una watoto wanne wa kulea, unatakiwa uwalipie ada, mdogo wako alifariki amekuachia watoto wake. Kuna mambo kede kede unatakiwa kuyashughulikia. Hujioni ukiwa mwandishi tena, hujioni ukiwa mwimbaji tena, hujioni ukiwa kiongozi tena, hujioni ukiwa mfanyabiashara tena. Ndoto umezizika. Sikia neno la Bwana. Yule mwanamke alisema sina shida, mbinguni wakasema anahitaji uzao. Tutaenda mpaka mahali pa kuzaa, halafu tutampushi huyo mtoto anayetakiwa kuzaliwa. Wakati ambapo mwanamke amekata tamaa, ndio wakati yule mtoto anatokea. Acha niombee wanawake wawili tu hapa. Jehova azilete zile ndoto ziwe hai tena. Nasema yale maono yawe hai tena. Nasema ile mipango iwe hai tena. Ulivyojiona ukiwa binti vitokee tena. Ulivyojiona wakati ni msichana yatokee tena. Sema Bwana yazalishe. Sema Bwana yazalishe. Sema Bwana yazalishe. Haleluya. Kaa kidogo. Nataka nizungumze na mtu mmoja hapa. Inawezekana unaona umekauka, umekuwa mifupa mikavu. Sikia neno la Bwana. Yako matumaini katika mti ya kwamba ukikatwa utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Kwa Mungu hata mifupa mikavu inaweza kuwa watu hai. Kwa Mungu mifupa mikavu ambayo Ezekieli ameshindwa kuijibia, anasema Bwana, huu mtego huu wa kuniambia mifupa kama inaweza kuwa watu, Ezekieli ameshindwa kusema. Biblia inasema Bwana akamwambia toa unabii. Nataka nizungumze na mwanamke mmoja hapa. Nabii wa kwanza wa maisha yako sio nabii, ni wewe. Nabii wa kwanza wa maisha yako sio mimi, ni wewe. Nabii wa kwanza wa uchumi wetu sio mwingine, ni wewe. Nataka utoe unabii kwa dakika mbili juu ya jambo unalosema limekuwa mifupa mikavu. Nipigie kinanda wakiwa wanazungumza. Shakapata yakapa riakapaka sakata. Nipate wawili tu wanaotoa unabii. Kilichokuwa mifupa mikavu, in the mighty name of Jesus. Rakashanda rabakoria yakopo sakataya. Mtu drums ukae kwenye drums tafadhali. Ribosaka yakapandea aziki payanda rabakoria aye ya makata. Familia yangu imekuwa mifupa mikavu, tulivyovurugika hakuna namna tutaungana. I declare right now, I prophesy, mifupa mikavu iwe watu hai, mifupa mikavu iwe watu hai. Mzaliwa wetu wa kwanza, uchumi wake umekataa, mambo yake hayaendi. Nasimama kama mtumishi wa Bwana, I prophesy, mifupa mikavu iwe watu hai. Shapapapa yakapa. Toa unabii, toa unabii. Prophesy, prophesy. Toa unabii mwanamke, toa unabii mwanaume, toa unabii msichana, toa unabii mvulana, yule mtoto wako. Haya ni maombi ya moms. Moms in prayer. We want to intercede. Watoto wetu, vijana wetu wanaonekana mifupa mikavu, yako matumaini kwa Bwana, yako matumaini kwa Bwana. Right now we prophesy. We prophesy life, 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 life in the mighty name of Jesus. Rapa.
Shakapa, yakata, riakata. Tolea unabii ile mipango, tolea unabii yale maono, tolea unabii zile ndoto, tolea unabii. Oh, mzaliwa wangu wa pili, sielewi anaendaje. Taja jina lake kabisa, Peter Machongo. Loisi Machongo, Shakunda ya Kapaya, Nyanzila Machongo, Rakapasakata. Machongo Daniel, Ripo. Taja majina, toa unabii, toa unabii, toa unabii. Rapa Shakatakada. Can you prophesy? Prophesy, prophesy. Mifupa mikavu iwe watu hai. Masinyenge na kutabiria, hautashindwa awamu hii, hautafeli awamu hii. Umefeli miaka mitatu, na tabiri sasa, mimi dada yako ambaye Bwana amenipa neema kusimama kama mtumishi wa Mungu kwa familia yenu, kutangazia mwaka huu hautafeli, awamu hii hautafeli, unafaulu moja kwa moja. Hizi ndoto hazitazimishwa, hizi ndoto hazitazikwa. Wewe ni daktari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Esther Machongo, I prophesy, mifupa mikavu iwe watu hai, mifupa mikavu iwe watu hai. Prophesy, tabiria hiyo biashara, tabiria hayo mahusiano, msichana, msichana, tabiria hayo mahusiano, tabiria uzao, tabiria huduma, tabiria mambo yako. Prophesy. Jesus. Kaa kidogo, kaa kidogo. Mandarabakora. My God, leo ndio tunaenda kwa mtindo huu. Shata yakaparamande. Nataka ukiomba uombe kama anayeelewa. Sio Bwana ombea watoto wangu akina nani. You mention their name. Taja jina lao kabisa. Ambia Mungu ninao watano, lakini Johnny, Johnny, Johnny ni mtihani. Mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili ni mtihani. Tumekata tamaa. Wala wewe mama bado una matumaini. Baba ameshachoka. Amesema nisimuone nyumbani. My God. Wakati Ezekieli anasema Bwana wewe wajua, Bwana akasema yes I know. Yes I know. Mifupa mikavu inaweza kuwa watu hai. Ile mifupa ambayo hata mbwa hakuweza kula, ile mifupa ambayo hata fisi hakuweza kula, kwa neno la Bwana mfupa wa paja ulienda pajani, mfupa wa mguu ulienda mguuni, haukutoka mguuni uende mkononi, haukutoka shingoni uende kiunoni. Kila kimoja kilikaa mahali pake. Natamka katika jina la Yesu, kutokea siku ya leo kila kitu kikae mahali pake, yale maono yakae mahali pake, watoto wako wakae mahali pao, ndoto zao zikae mahali pao, kazi zao zikae mahali pao, afya yao ikae mahali pao, kila kitu kikae mahali pao. Sema kaa mahali pako. Praise God. Hallelujah. Ukimtengenezea Mungu nafasi, anaenda kufukua yale maono uliokuwa umezika, yale maono ulioyakatia tamaa, yule mgonjwa uliyemkatia tamaa. Au ukimtengenezea Mungu nafasi, mbona anapata afya? Na uzuri Biblia imesema nitakurejeshea afya, nitakurejeshea afya. Yale majira yaliyoibiwa, unasema laiti zingerudi siku zile, laiti ningerudi kwenye usichana, ningepambana kuliko ambavyo nafanya sahihi. Laiti zingerudi siku zile, nisingekosea. Nisikilize mtumishi wa Bwana, yesterday is not a life sentence. Jana sio hukumu ya maisha. Tukikosea jana hatuhukumiwi maisha, ni nafasi ya kujifunza ili leo tuishi vizuri tukitengeneza kesho. Acha nizungumze na wanawake wachache ambao walifanya makosa jana na wanayajutia leo. Hear me people of God. Anasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu. Nitangaze hapa katika jina la Yesu, Bwana Akupe miaka 10 ndani ya mwaka mmoja, akupe miaka 20 ndani ya mwaka mmoja, akupe miaka 30 ndani ya mwaka mmoja. Sema rejesha, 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 rejesha. Haleluya. Leo nasikia tu kuamsha moyo wa mtu, nasikia tu kuamsha moyo wa mtu. Unaona ni kama haiwezekani, unaona ni kama havitatokea. Yule mama hata alipoulizwa akasema mimi sina shida. Ameshapuuza ishu ya uzao, lakini ishu ya kuzaa ni haki ya kila mmoja. Biblia inasema akawabarikia. Kati ya baraka ambazo Mungu aliziachilia kwa watu wake ni baraka ya kuzaa. Ni baraka ya kuzaa. Kwa hiyo mama yule akaona, mi baraka ishapita pembeni, nina hela, nimeishi umri mrefu, basi yatosha. Mume wangu mwenyewe ni mzee, amekubali, amekizika, amekubali, amekifukia. Sijui Roho Mtakatifu anazungumza na nani, lakini kuna watu mnatakiwa myarudie yale maono, ile sauti uliyoisikia ukiwa na miaka 23, ile sauti uliyoisikia ikikwambia beba speaker, ingia mtaani wahubirie watu. Leo unasema naendaje? Unaweza kwenda. You can do it. You can do it. You can do it. Inawezekana. Inawezekana. Ulikuwa na maono ukiwa mdogo. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Pastor Halid Alice. Yeye ni Mnigeria. Anasema nimekaa, nimemsikia Mungu tangu na miaka 17. Ananiita kwenye utumishi. Lakini sikuwa naona namna ya kufanya. Muda umeenda, umeenda, akaolewa akiwa na umri mdogo. Ameolewa, amekaa kwenye ndoa. Ukiolewa unajua kuna majukumu mengine yanakuja ambao hayakuwepo ukiwa haujaolewa. Bwana atusaidie sana. Mimi nakutanaga na watu wananiambia, dogo sasa hivi piga jobu, kwa sababu kuna saa itakuja you will wish, hata kama mume hakuzuii, lakini unakatoa tu unanyonyesha. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hizo route zinakuwa kuna namna hapo, kuna namna hapo katikati tu, somehow somewhere hapo mchakato lazima unapunguza mwendo kidogo. Akakaa sasa hajaanza kabisa. Ameenda, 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 ameenda. Anasema niliamka nikiwa na miaka 50. Yule mama anapiga injili ya uamsho. Yule mama anapiga injili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani ukisikia namna hii unasikiaga mwili unasheki. Anasema I began nilipofika 50. Nimelala ndani and I was like, yuko wapi yule msichana ambaye Mungu alisema naye akiwa na miaka 17? Leo nina miaka 50. Nafanyaje? Anasema hapa hapa nitaanza. Huyu Mungu atajua namna ya kunisaidia. Isije ikafika mbinguni wakasema nilikupa ndoto, nilikupa huduma, nilikupa watoto, nilikupa vijana, alafu ukakaa. Huwezi kusema Mungu nilikuwa na miaka 70, miguu ilikuwa haitembei. Anasema akiwa na miaka 50 akaanza. Na kwa sababu alianza akimtegemea Mungu, Mungu akampa backup ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu ni uzuri wa Mungu kwamba yeye ni Mungu wa nafasi nyingine. Nampenda huyu Mungu kwa sababu ni Mungu wa nafasi gani nyingine. Nafasi ya kwanza nimeipoteza nikiwa na 17. Analeta nafasi nyingine nikiwa na 50. Si Mungu akupe nafasi nyingine katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupe nafasi nyingine katika jina la Yesu. Sema e Bwana, sema e Bwana, nipe nafasi nyingine. Nipe nafasi nyingine ya kuyafanya yale uliyoyaweka ndani yangu, kuyazaa yale uliyoyapanda ndani yangu. Sema e Bwana, nafasi nyingine, nafasi nyingine. Hebu jiombee kwa dakika 2. Wale mnaonielewa kwenye hilo ombi, ombeni vizuri. Yakapa likamanda rakapasata shaka. Ndio, pray.
Nyingine kwa waliotakiwa kuwa wafanyabiashara, lakini mpaka leo wako nyumbani wanalia, wanalalamikia wenzi wao. Nafasi nyingine, nafasi nyingine. Yeah. Kwa jina la Yesu, amen. Kaa kidogo wale mliosimama. Wakati kila mtu anaona yule mama amezeeka, hata yeye mwenyewe anaona amezeeka. Mbinguni wanasema kuna kitoto hakijazaliwa na kinatakiwa kizaliwe. Kuna kitoto hakijazaliwa na kinatakiwa kizaliwe. Kuna biashara haijazaliwa inatakiwa izaliwe. Kuna vitabu havijaandikwa vinatakiwa viandikwe, na havitaandikwa na mtu mwingine usipoviandika wewe. Hakuna mwingine wa kuiandika hiyo hadithi. Bwana atusaidie sana. Hayupo mwingine wa kuandika hiyo hadithi usipoiandika wewe. Mwanamke, inuka, inuka. Yale majira ya kukaa chini na kulia yameisha. Gone are the days za kukaa chini na kuanza kutafuta wa kumnung'unikia, kutafuta wa kumlalamikia. Unalalamikia mume, unalalamikia mke, tangu watoto, tangu umeanza kulalamika, nini kimebadilika? Hizo siku zimeisha za kunung'unika. Hizo siku zimeisha za kusema watoto wa siku hizi. Hizo siku zimeisha. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Mimi sitaki kujua una umri gani sasa hivi. Ninachojua kama Bwana alifanya kazi na mtu wa miaka 99. Hey, nani ana miaka 90 hapa? Atupungie mkono. 90. Ana miaka 90, nani atupungie mkono? 91. Yaani hivi 90 kwenda juu, nani atupungie mkono? Labda huku mbele. Okay. 80 kwenda juu. Okay. Hamna. Okay. 75 kwenda juu. Yupo mmoja? Yuko? Mama. All right. Sasa manake hapa tunaanzia kwa mama, wengine wote tuko huku chini ya mama. Maana yake hata mama kuna jambo anaweza kulifanya. Yesu asifiwe. Yaani hata mama kuna kitu anaweza kukizaa sasa hivi na kikawa na maana na kikaweka alama. Bwana asifiwe. Haleluya. Kikaweka alama. Yaani hata sasa hivi mama anaweza kukaa chini akaanza kumkumbuka yule msichana mdogo ambaye alikuwa bado haelewi chochote. Alikuwa na ndoto gani? Alikuwa na kitu gani? Alikuwa na msukumo gani ndani? Mama huyu anaweza kuanza kumkumbuka huyo msichana, halafu aamue kwamba yale mambo halijawa hata moja. Leo aamue kwamba yale mambo yawe na yakawa. Yakawa. Praise God. Biblia inasema vile mama akasema, mimi nawezaje kuzaa? Kwanza na mume wangu mwenyewe, niko na bwana wangu mzee. Niliwaambia siku ya jana, akasema ni mzee. Maana kama ni mzee kuna performance hawezi kufanya. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Kuna vitu hawezi kufanya. Lakini Biblia inasema wakati ametengeneza nafasi, yule yule bwana mzee, hatujui walifanyaje, naomba maji. Hatujui walifanyaje, hatujui ilikuwaje, hatujui walitekelezaje lile jukumu, lakini tunachojua mwakani majira yale yale. Hicho tu naweza kusema. Hatujui walifanyaje, ila nachoweza kusema ni kwamba mwakani majira yapi?
Salama. Kanda rabosia.
Rohoni, roho
Ai. Ni salama.
ni sara
Ni salama.
rohoni
Salama. Salama.
sala
Hebu imba huu wimbo vizuri. Roho
rohoni
ni salama.
sala
Rohoni mwangu salama. Hallelujah. Rohoni shekepayadada ni salama, salama, salama. Rohoni mwangu. Andika jambo la tatu. My God. Andika jambo la tatu. Tunaendelea kujifunza kwa mwanamke Mshunami. Jambo la tatu. Andika hivi: yale majibu unayopewa yanaweza kujaribiwa. Yale majibu unayopewa yanaweza kujaribiwa. Mkato. Halafu andika, yanapojaribiwa niyarudishe kwa Mungu aliyenijibu, au nirudi kwa Mungu aliyenijibu. Salama rohoni, rohoni ni salama. My God. Sataya kapalagada. Rohoni
mwangu.
Majibu unayopewa ambayo ndio ulikuwa umeyakatia tamaa, halafu yakaja. Unisikie, sitaki kukutia moyo nikakudanganya kwamba yatapita tu kwenye tambalale. Nikikwambia hivyo nitakudanganya. Nataka nikwambie ukweli uelewe, kuna saa yatajaribiwa. Yaani yule yule mtoto ambaye umemzaa uzeeni, ambaye wala hukumwambia Elisha ninamtaka, ila Elisha mwenyewe aliona kwamba lazima apate mtoto. Kuna saa Biblia inasema ilipofika saa mtoto akafa. Na alianzaje? Biblia inasema alienda na baba yake shambani. Alipoenda na baba yake shambani, akasikia kichwa kinauma. Aliposikia kichwa kinauma, baba akasema mpelekeni kwa mama yake. Nataka nizungumze moyo wa mama. Baba ameona mtoto anaumwa, hajabeba apeleke hospitali, amesema pelekeni kwa nani? Kwa mama. Mwaka 2012 nimemaliza kidato cha 4, nilifeli. Waliomaliza form 4 12 mnakumbuka kama kuna watu wako hapa. Mpo hapa tuliomaliza 12, 2012. Oh wow. Hata kuna wazazi wa wale watoto mnakumbuka yale matokeo. Mimi matokeo yalikuja nimefeli. Nakumbuka wakati na kakaangu aniambia nimefeli, nilisikia kutetemeka. Mimi nimefeli, mimi nina 4. Mbona sikuwahi kuiona 4 hii ikija, imekujia kona gani? Nakumbuka civics, swali moja lilikuwa linauliza importance of civics. Nimepata D. I was like, hadi civics nilifeli.
Civics, biology mimi kwangu ilikuwa nyepesi, lakini nilifeli. Ninakumbuka tangu nakuwa mimi babangu anaweza kuwa nataka kuwa daktari. Nilikuwa na matamanio ya kuwa daktari kweli kweli. Nilikuwa na option mbili tu. Option kubwa ni kuwa daktari. Yaani 98% ni kuwa daktari. Alafu niwe daktari nijenge zahanati. Ama nikishindwa kuwa daktari niwe mwalimu nijenge shule. Lakini ualimu haukuwa kipaumbele. Nakumbuka nikiwa mwezi wa 3 form 4 nikaopti kudrop fizikia. Na nilidrop physics sababu ya utoto. Mimi nikiwa form 4 nilikuwa mdogo sana. Akili ilikuwa bado haijajielewa. Mwalimu alikuwa mkali, nikakasirika mwalimu ni mkali, nikaamua kuacha somo lake. Nakumbuka mimi mpaka mwalimu aliniita, walikuwa wananiita Machongo, Machongo, kwa nini hauji darasani? Nikamwambia nimeacha. Kwa nini umeacha? Nikamwambia nitafeli. Ananiambia no. Nakumbuka ile mwalimu alinitolea matokeo yangu yote. Akaniambia unaona matokeo yako, we huwezi kufeli. Nikamwambia mwalimu no, mimi naona nitafeli. Ila najua kinachonitoa darasani ni zile fimbo za kila wakati. Wakati nimedrop physics, ndio Wizara ya Elimu inatangaza bila fizikia hakuna udaktari. Kwa mara ya kwanza nasikia stress, nilikuwa form 4. Toka hapo nikaanza kuona giza. Mimi mpaka namaliza form 4 sielewi, kwa sababu huu ualimu kwenye option zangu ulikuwa na 2%. 98 zote zilikuwa za udaktari. Najilaumu kila siku. Halafu changanya na hii matokeo yametoka, nina 4. Mimi baba yangu alikuwa ananipenda sana. Haleluya. Hadi ndugu zangu wanajua kwamba baba anampenda Nyanzila, ananipenda. Na baba yangu anajua mimi na akili. Mimi kati ya wote nyumbani mimi nimesoma, sijasumbua. Hey, kusoma sio kufeli nini na nini. Mimi nilikuwa na feli, nimeamua leo naamua hivi, mimi mtihani na feli, naamua. Akija nyumbani akinicharge kwa fimbo, mtihani ujao natoboa. Kwa nilikuwa na feli kwa maamuzi. Sasa hivi nimefeli form 4 na division 4. Nakumbuka nimeenda kwa mama. Nilipomwambia mama, mama alikuwa jikoni. Mama aliniambia matokeo yamekujaje? Mamangu hajasoma. Nikamwambia mama nimefeli. Akaniuliza umefeli? Nikamwambia umefeli vipi? Na mama, yani nimefeli, matokeo yangu ni mabaya. Nakumbuka mama aliniambia kitu kimoja. Akaniambia Mungu anajua kwa nini umepata matokeo haya. Atajua namna ya kufanya maisha yaende. Si unalisikia hilo jibu la mama? Wakati namaliza kuongea na mama, nasikia mlango unagongwa. Baba getini. Ninamjua baba yangu. Nikakimbia ndani kwenda kujificha. Nilipoenda kujificha, huna namna, lazima utoke tu. Mimi nimetokea kwenye familia ya Kisukuma, lazima utoke tu, huwezi kukaa ndani baba yako amekuja. Nikatoka nikasalimia. Matokeo yako. Yaani hata sikuwa na mambo mengi ya kuongea, nilikuwa nasema nimefeli. Nakumbuka ile siku baba aliniangalia, ni mpumbavu sana wewe. Si mnanielewa? Halafu ikaagizwa fimbo. Ilikuwa usiku. Mama amesema Mungu anajua kwa nini tumepata matokeo haya. Baba akasema fimbo. Si kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya. Mtoto ameumwa akiwa na baba. Baba akasema peleka kwa nani? Peleka kwa mama. Peleka kwa mama. Inawezekana huelewi kwa nini una mzigo wa uzao namna hiyo. Wewe na baba wote mmezaa, lakini wewe umewabeba watoto kwa namna ambayo hujaelewa, huwezi kuelewa. Unisikilize, ni mwanamke tu amepewa kuexperience maumivu. Bwana tusaidie sana. Ni mwanamke tu ana experience maumivu.
Inawezekana wewe na mume wako wote ni wazazi, lakini the pain kanda rabakorobosaka, maumivu iko na mama, iko na mama, usumbufu sumbufu wote wa mimba, lakini anapofika wakati wa kupush anaumia mama. No wonder mambo yakienda hewa ya kwa mtoto, mama anachanganyikiwa. Mama ananiambia Mungu atatutengenezea nafasi. Baba ananiambia lala hapo, mimi sijasomesha mpumbavu. Umekula hela zangu umeziharibu. Nikuhakikishie nilitandikwa. Si kuna mtu ananielewa hapa? Nakumbuka stress nimezianza baada ya wizara kutangaza hakuna udaktari, hauna fizikia. Zimeendelea, sioni future tena. Nilikuwa sinyoi, nilikonda nikabaki kichwa tu hivi kina nywele, na nywele zangu huwa ni nyekundu. Mwili wangu ni mdogo. Nakumbuka nilikuwa naenda shambani kwenye mpunga nakaa nalia. Hamna kitu nakifanya, nalia tu. Ikifika saa 8 narudi nyumbani. Nikifika nyumbani nakula, nageuka narudi shambani. Nakaa shambani mpaka saa 1 usiku. Narudi nyumbani. Deep down I am bleeding. Mimi ni matokeo ya mama anayeomba. Mama yangu ametufundisha kuomba tukiwa wadogo. Tumeanza kufunga tukiwa darasa la kwanza. Historia ya familia yangu sio nzuri kidogo. Kwa hiyo tulilazimika kuomba tukiwa wadogo. Nakumbuka ninaenda kanisani kwenye mkesha. Badala ya kuomba Mungu tusaidie, I was crying. Mungu why? God why? Kwa nini nimefeli? Urapakasataya. Moyo una maumivu makali. Hata wakati wanakuja kustandardize matokeo yalipotoka nimefaulu, mi ile furaha ya kufaulu sikuwa nayo. I have been stressed throughout. Inawezekana asingekuwa Mungu kati ya wale waliojiua kile kipindi, huenda na mimi ningekufa. Mama alikuwepo kila wakati. Anasema no, Mungu anajua, atatusaidia hapa, atatusaidia hapa, atatusaidia hapa, atatusaidia. Na sometimes ningeweza kumwangalia mama nikasema kwa ajili ya huyu mwanamke nitaenda, ngoja nijikaze tena, ngoja nijikaze tena, ngoja nijikaze tena. Siwezi kumlaumu baba. Wanaume ndio wameumbwa, wanataka reasoning, wanataka logic. Ndivyo walivyo, ndivyo walivyo. Natamani nimwamshe mwanamke mmoja. Inawezekana kuna mahali yale maono uliyoomba kwa Bwana yamejaribiwa. Kila ulichokiomba kwa Mungu kimejaribiwa. Unaanza kuhisi Mungu amekuacha. Nitazameni tu mimi, wana maombi watamsaidia. My God, shakaparagada. Kile kitu kimekuja uzeeni, halafu tena kimepokonywa uzeeni. I love this woman. Biblia inasema akambeba yule mtoto, badala ya kukaa chini kulia akasema no, nilimpata madhabahuni. Akambeba akampeleka kwenye kile chumba alichokuwa analala mtu wa Mungu, akamlaza hapo, akaita mtu wa punda, akamwambia bro, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Siwezi kuacha nilichopewa na Bwana kife, siwezi kuacha. Nataka nimtie moyo mwanamke mmoja, hatima ya uzao wako haijaishia hapo. Ile kwamba Bwana alikupa, hawezi kuacha wakwame kwenye hiyo njia, hawezi kuacha wazimie kwenye hiyo njia, hawezi kuacha waishie hapo. Nisikie mtumishi wa Bwana, uliomba kwa Mungu akupe wale watoto, akupe hiyo ndoa. Umeshawaambia washauri wamekosa cha kusaidia. This time around tunaenda madhabahuni. Yule mwanamke akaenda kwenye kile chumba alicholala Elisha, akamlaza mtoto, akamlaza mtoto, akamlaza mtoto. Natafuta wanawake wanaosema nalaza watoto wangu madhabahuni, nalaza ndoa yangu madhabahuni, nalaza watoto wangu madhabahuni. Oraka.
Radabakaso rikisata. Unasikia kulia tu mbele za Bwana, you can cry wala usiogope. Rikiki. Hiki ndicho tulichokuja kukifanya kwenye haya maombi ya mama na mtoto. Wanangu wamekuwa walevi Bwana. Wanangu mambo hayaendi Bwana. Ile ndoa niliomba kwako Bwana, wasaidieni wasiumie. Shamalakayele ozibana pasete. Mungu, je, utaacha watoto uliotupatia waende namna hii? Rakasopeleke shanda robasaikalakapa laza madhabahuni, taja majina yao, taja majina ya hivyo vitu, laza madhabahuni, laza madhabahuni, laza madhabahuni. Yako majibu. Ayayayayayaya ora kamara baba Shandara baba zaka yekeleketele. Oh! Inawezekana umepoteza tumaini, inawezekana umekata tamaa. Yule mwanamke akasema, nitapeleka huyu mtoto kwenye kile kile chumba nilichokuwa nimemtengenezea yule mtu wa Mungu. Nitampeleka huyu mtoto nimlaze, nitampeleka huko nimlaze, nitampeleka huko nimlaze. Ulimwengu umemkatia tamaa, shuleni anafeli, kila kitu akiendi, lakini nilimuomba kwa Bwana, nilimuomba kwa Bwana, nilimuomba kwa Bwana, nilimuomba kwa Bwana. Wanangu hawawezi kufa hivi, wanangu hawawezi kuishi kwa ulevi. Sikuzalia jehanamu, sikuzalia magonjwa, sikuzalia ulevi, sikuzalia uzinzi, sikuzizalia dawa za kulevya. Hapana, sikuzalia ushoga wanangu, sikuzalia ujinga wanangu. I lie them, na walaza kwa madhabahu ya Bwana, na walaza kwa madhabahu ya Bwana. Ah! Wanawake nisaidie, wanawake nisaidie, nisaidie hapa. Wewe umesikia uchungu, unayajua maumivu. Oh! Ikikarabadosoko ikikiribasopeke iamara kayandereba ikikikikitia rikamanda rabasaka. Oh! Ikikikikikaka rikikiza kateka ikikikakaka rika iyama. Ah! Pray. Shekele banda rabasaka shakukaranda rabasete yekeketele bayanda robabasata ikikikiki. Waliokata tamaa, kwa nini unamkatia tamaa kaka yenu? Mmemkatia tamaa kaka yenu, mlizaliwa naye pamoja. Mama hawezi kuomba sasa, wewe unaweza kumwombea. Usikikatie tamaa ulichopewa na Bwana, usikikatie tamaa ambacho ni matokeo.
Usikikatie moyo wa mama. Ninautaka moyo wa mama, ninautaka moyo wa mama. Wenye moyo wa mama nisaidie. Tumwinue mtoto mbele za Bwana. Mtoto amekufa. Je, turuhusu aendelee kufa? Je, turuhusu afeli? Je, turuhusu akose kazi? Je, turuhusu awe mlevi? Cry! Ikikakakaya rima mama, njoo, njoo mama, njoo. Sheke palagaba yakaparagadaba ikikikikiki. Lilia watoto wako, usimkatie tamaa. Umebeba mimba wewe, ulisikia uchungu. Ninamkumbuka mama yangu ananiambia, Bwana anajua, Bwana anayo sababu, Bwana anayo sababu. Wako wapi wa mama wanaoweza kuwabeba watoto wao namna hiyo? Baba anasema mpeleke kwa mamaye, mama anasema nipeleke kwa mtu wa Mungu. Orikikakaka, huo ndio moyo wa mama. Moyo wa mama haukati tamaa, moyo wa mama hauchoki, moyo wa mama hauishii matumaini, moyo wa mama unajitia nguvu katika Bwana. Rikika rikiki yeah. Jesus. Iyekeketeteteleba. Wale watoto waliokosa dira ya maisha, wale watoto walioko mtaani hawana wazazi, wako mtaani, wakumbuke mwanamke uliyewahi kuzaa. Wale watoto waliosomeshwa na wazazi wao, wanawashikia visu wazazi wao, wanawashikia mapanga wazazi wao. Hatuwezi kuwakatia tamaa. Yako matumaini kwa Bwana, yako matumaini kwa Bwana, yako matumaini kwa Bwana, yako matumaini kwa Bwana. Woman, pray. Karadadadadadada. Sekeketia. Nisikie tena. Yule mwanamke akaona mtoto amekufa, baba amekisukuma kilicho kigonjwa. Alipoona mtoto amekufa, Biblia inasema mwanamke akambeba mtoto akampeleka kwenye kile kile chumba ambacho alitamkiwa, mtoto akatokea. Akampeleka kwenye ile ile madhabahu ambako alipata majibu ya huyo mtoto. Maana yake nini? Pale majibu yetu tuliyotoa kwa Bwana yanapojaribiwa, yasipelekwe kwa mwingine, turudi kwa Bwana aliyetupa hayo majibu. Haleluya. Turudi kwa Mungu aliyetupa hayo majibu. Lakini jambo jingine, mtoto amekufa. Yule mwanamke alikuwa na uwezo wa kusema it is over. Yule mwanamke alikuwa na uwezo wa kusema ng'ombe wa maskini hazai, kama ambavyo tumekuwa na hiyo misemo ya kujifariji. Mwanamke akasema no, nilimtoa kwa Bwana, alitoka kwa Bwana, nitarudi kwa Bwana. Siwezi kumkatia tamaa eti amekata pumzi nimkatie tamaa. Nataka nizungumze na mtu mmoja hapa. Usikikatie tamaa ulichokitoa kwa Bwana. Usimkatie tamaa uliyemtoa kwa Bwana. Usimkatie tamaa mtoto uliyemtoa kwa Bwana. Tukiwa wadogo sana, nimekwambia historia ya familia yangu haikuwa vizuri kidogo. Ghafla nyumbani kwetu ilipotea shilingi 400. Nakumbuka kile kipindi ilipotea shilingi 300. Ilivyopotea ile 300, mama akatafuta sana ile pesa. Alipoitafuta na kuitafuta hakuna pesa. Na mimi nilikuwa na tabia ya kuondoka jioni, mimi na dada yangu tunaondoka jioni tunaenda kusoma.
Baba yetu alikuwa anatufundisha kwenye moja ya maeneo yake ya kazi. Kwa hiyo alikuwa anatufundisha huko. Nimetoka na dada yangu tumeenda. Tukiwa tunaenda kule nikapita sokoni kwa rafiki yangu. Nikaokota shilingi 200. Nyumbani imepotea 300. Mimi nikaokota shilingi 200. I remember by then 200 ni hela kweli. Nilinunua karanga zilikuwa zinauzwa 10 10, karanga 20. Niliponunua zile karanga nikatoka na dada yangu. Tukaenda, badala ya kufika kule tunakoendaga kusoma tukaishia kwenye pagale. Tukaanza kula karanga. Wakati tunakula karanga pale, wakaja watoto wenzetu. Sasa wamekuwa wanatunyanyasa kwa siku za nyuma. Walivyotukula tuna karanga wakatuomba. Tukakumbuka maumivu ya wao kutunyanyasa siku zilizopita, tukawanyima. Huko nyumbani mama ametafuta 300 yake haioni. Akasema ngoja niwafuatilie hawa waliotoka humu ndani. Kwa hiyo mama akatufuatilia. Mimi nimeokota mia ngapi? Nyumbani nimepotea shilingi ngapi? Ile mama anapita ile njia, wale watoto walivyomuona, anawauliza, "Mmewaona wapi kina Loi?" Wakasema wako mule wanakula karanga. Mama akasema tayari mwizi wangu nimempata. Mama akaja. Alipofika mule ndani akatukuta. Akamkwida sana dada yangu. Sababu anajua huyu atakuwa amemfundisha huyu. Dada yangu anasema sio mimi, ni Nyanzila. Sio mimi mama, ni Nyanzila ndo amesema ameokota. Akipigwa mama ananigeukia mimi, ananipiga mimi, nasema mama nimeokota. Akinipiga sasa mama nimechukua. Ulichukua wapi? Nikaanza sijui hiyo 300 ilikuwa wapi. Kwa na bashiri bashiri tu. Ilikuwa meza navunjwa napigwa. Ilikuwa kabatini, akipunguza mapigo. Nasema mama nimeokota. Nikimwambia nimeokota kwa aina ya maisha tuliyokuwa nayo, anasema dogo usiniletee utani. Anapiga kweli kweli. Nakumbuka tulitoka kwenye ile pagale tumechakazwa. Tumefika nyumbani. Tulipofika nyumbani, dada anasema mama sio mimi. Yaani sio mimi kabisa, ni huyu. Sasa mimi sasa nimeshagundulika itakuwa tu ni mimi, mara maelekezo yangu hayaeleweki. Mara nimeokota, mara nimechukua. Sijulikani. Nakumbuka mama alinivua gauni. Mpaka leo naikumbuka ile pensi niliyokuwa nimevaa kule ndani. Kaniambia lala. Kumbuka kule kwenye pagale tumeshapigwa vya kutosha. Nikaja na hapa nilipigwa mpaka nikashindwa kulia. Na sasa akiniuliza nimeiba, akiwa ananipiga nasema nimeiba. Akipunguza kunipiga mimi nakumbuka sijaiba, nasema sijaiba. Mwisho akachoka akaniacha. Nimenyanyuka pale nilikuwa siwezi kukaa. Kila kitu kimevimba. Baada ya muda, baada ya pale kakaangu akawa haonekani nyumbani. Amepotea nyumbani kwa siku kadhaa. Akaja akaonekana huko. Yuko na watu. Akakamatwa huko, akaletwa nyumbani. Alipoletwa nyumbani, amekaa nyumbani, mama hakumfanya kitu chochote. Baada ya muda baba akapewa taarifa, fulani amekuja. Baba akaja. Kumbuka baba alikuja amefunga michongoma kwenye baskeli. Ofisi yake ya kazi babangu kulikuwa kuna michongoma. Amefunga fimbo za kutosha. Akapaki baskeli yake nje. Pita njoo. Ulikuwa wapi? Pita akajikanyaga kanyaga. Kalete mzigo, kamlete mgeni yuko pale nje kwenye baskeli. Akaenda akachungulia akarudi, baba hamna kitu. Nitakupiga wewe. Nimekwambia kamlete mgeni aliye kwenye baskeli. Ikabidi Peter aelewe mgeni anayezungumzwa. Akaenda akafungua ile bando, akaileta. Kaka yangu akawekwa push up. Alafu chini baba akaweka koleo la moto. Wakati ameliweka lile koleo, amemweka push up. Kumbuka ni za kukunja hivi. Anampiga, atakiwi kubonyea chini, kwa sababu akibonyea chini atakutana na nini? Na moto.
Na hapo ndio ikajulikana aliyeiba 300 ya mama ni nani? Ni Peter. Bwana tusaidie sana. Baba alipiga. Alipomaliza kumpiga akaenda akamfunga bafuni. Kwa sababu pia baada ya kuondoka kuna maneno aliyazungumza huko magumu ambayo baba alikasirika kuliko kawaida. Sema wewe nitakuonesha. Kwa hiyo alimpiga kweli kweli. Kwenye bafu letu mlango ulikuwa una mbao, ukiingia bafuni lazima uruke. Kwa baba akamfunga mikono, akamfunga na miguu hapo, akamwacha, akaondoka. Akasema asile huyu. Akaondoka, hatujui atarudi lini, hatujui atarudi saa ngapi, kama atarudi ama haturudi hatujui. Tumekaa muda, mama yule yule aliyeibiwa 300, mama yule yule ambaye maisha yalikuwa yamekaa kushoto, hatuelewi. Mama huyo huyo akaenda akamfungua kijana wake, akamfungua, akamwambia kula. Alipomaliza kula akamwambia oga, akamwambia nenda mtafute baba yako kokote aliko uombe msamaha. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Nasema hivi, kinaweza kuwa kimekufa kweli, lakini kwa sababu nimekitoa kwa Bwana sitakikatia tamaa. Sitakikatia tamaa. Sitakikatia tamaa. Mpaka leo mimi kakaangu anasema isingekuwa yale mambo, mimi hata sijui ningekuwa nani. Mama yule yule ambaye 300 yake imeibiwa. Ningeweza kuyasema tu aina ya maisha tuliyokuwa tunaishi, lakini siwezi kuyasema. Hiyo 300 ingeweza kutupeleka hatua ya chakula. Ndio huyo huyo akamfungulia akamwambia nenda kwa baba yako kaombe msamaha. Nataka niinue tu moyo wa mama. Moyo wa mama. Uelewi kwa nini unaubeba huo mzigo? You have gone through pain. Wewe na baba wote ni wazazi, lakini kuna mmoja amepitia nini? Maumivu. Wakati mwingine amekaa nyumbani, mwingine anasema leta punda twende, usinipunguzie mwendo nisipokuambia, usinitoe kwenye mifungo nisipokuambia, usininyanyue chini nikianguka, nikilala wakati naomba, wakati nagaga, niacheni jamani. Hamwezi kujua nina mtoto wangu wa kwanza namna anavyoenda. Tumelipa ada, mimi ni mjane, nilitarajia huyo mtoto wa kwanza ndio atokee basi awashike wadogo zake mkono, lakini ni kama amekufa. Mkininyanyua hapa kwenye vumbi mnanipunguzia mwendo. A heart of a mother. Rika mashandai. Moyo wa mama. Moyo wa mama. Huyu mtoto sijamzaa, lakini ninajua tuliingia leba, yale maumivu hayabebeki. Kumuona mtoto wa mwenzangu anakula bangi, kijana mdogo, hayabebeki. Yaani siwezi kutulia. Ninawaona wasichana wa jirani yangu, wa kwanza ameleta mtoto hajaolewa, wa pili ameleta mtoto hajaolewa, wa tatu ameleta mtoto hajaolewa. Ninautoa wapi ujasiri wa kusema yule mama hana malezi wakati wote tumeumia kuwapata hao watoto? Moyo wa mama unasema no. Mungu wasaidie watoto wa mama Irene, si walau mpe mmoja wa kumtia moyo. Wasaidie watoto wa mama Joy, si walau muinulie tu mmoja ambaye watakaa naye mezani amtie moyo. Mungu wasaidie. A heart of a mother. Moyo wa mama. Anaumia, lakini akishamuona mtoto anasahau maumivu.
Anasema mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mlimuona yule mama juzi aliyepambana yule kijana asiuliwe? A heart of a mother. Simjui ni mtoto wa nani, sijui ametokea wapi, sijui tabia ndio ameianza leo ama anayo kila siku. Hilo sitaki kujua, lakini ile kwamba mimi ni mama, I cannot allow. Siwezi kuruhusu mumuue mimi nikiangalia. Siwezi kuruhusu mumsimange nikiangalia. Mimi ni mama. Na ikumbuka kauli yake moja, anamuuliza dada, anamwambia hivi, wewe sio mama, hauna moyo wa mama wewe. Mama, unamjua huyu mtoto? Mimi sitaki kujua. Huyu hamtamchoma hapa, hamtamuua hapa. A heart of a mother. Haukatii tamaa kitu. Moyo wa mama unasema liko tumaini tu, liko tumaini. Amefeli kidato cha 4, nampeleka QT, tujaribu tena. QT imekataa, nampeleka VETA, tujaribu tena. VETA kumekataa, natafuta wasusi, nawaambia nisaidieni kumfundisha kusuka huyu, nisaidieni kumfundisha kushona huyu. Natafuta, natafuta. Moyo wa mama unaona kuna nafasi nyingine, kuna nafasi nyingine, kuna nafasi nyingine, kuna nafasi nyingine. Shaka parakamana. Kuna nafasi. Nataka tuombe hili ombi, havitakufa mkononi mwangu. Nataka tuombe hili ombi, havitakufa mkononi mwangu, na hata vikifa vitapokea uhai tena. As long as viko mikononi mwangu, lazima vipokee uhai. Kipengele cha kwanza, havitakufa mikononi mwangu. Kipengele cha pili, kama vimekufa vikiwa mikononi mwangu, vipokee uhai. Unaweza kusimama. Viongozi mnisamehe tu kwa muda. My God. Havitakufa mikononi mwangu. Simama mwanamke. Nimeona wengine wamekuja na picha za watoto wao. Unaweza ukainyanyua tu hiyo picha ya mwanao. Shaka kaka kaka. Havitakufa mikononi mwangu. Vikifa, vipende visipende, vitapokea uhai. Hawa wadogo zangu hawatakufa mikononi mwangu. Watoto nimebeba mwenyewe. Ah, no. Hawatakufa mikononi kwangu. Hatima zao hazifi, hazifi. As long as Mungu ameniamini mimi niwe mama yao, hazifi. As long as Mungu ameniamini niwe mlezi wao, hazifi. As long as mimi Mungu amenipa niwafuatilie, hazifi, hazifi, hazifi. Na nataka nikuambie, kama kuna kitu ulikuwa umekikatia tamaa, moyo wa mama unatumaini tena, una nafasi nyingine. Kipe nafasi nyingine. Kipe tu nafasi nyingine. Hatutaki kujua nafasi ngapi umekipatia. Kipe tu, hata kama nafasi ya 100 sasa hivi, kipatie uone. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Inua mkono wako juu zaidi kwa Bwana. Nimekwambia mimi ni matokeo ya maombi ya mama. Kwa hiyo kama kuna mama hapa anaweza kuomba vizuri, aombe tu vizuri. Kuna picha ya mtu mwingine ilikuwa hapa, chukua. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, e Mungu Baba. Sema, e Mungu Baba, mchana wa leo ninaomba toba kwa ajili ya chochote ulichonipa kuzaa kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kila siku, na kutokea kwenye tumbo langu, ulichonipa kuzaa na kimekufa au nimekikatia tamaa, sijakipa tena nafasi. Nisamehe Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, e Bwana, mchana huu wa leo ninapokuja kwako, Kwa jina la Yesu, havitakufa mikononi mwangu, havitakufa mikononi mwangu, havitakufa mikononi mwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, watoto wangu hatima zao hazitakufa mikononi mwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mchana wa leo, kama mwanamke Mshunami aliyekataa kuikubali ile mauti ya mtoto wake, ninakataa kukubali mauti kwa watoto wangu. Ninakataa kukubali ujinga kwa watoto wangu. Ninakataa kukubali failure kwa watoto wangu. Ninakataa, ninakataa, sitakubali, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uzao wangu, watoto wangu wawe hai, wapokee uhai kiufahamu, kiafya, kiakili, kimaisha, kihatima, kiroho, kimwili. Uzao wangu tangu mzaliwa wa kwanza hata wa mwisho, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai. Mchana wa leo ninawataja watoto wangu madhabahuni pa Bwana, hawatakufa mikononi mwangu, hawatapotea mikononi mwangu, hawataharibikia mikononi mwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, e Bwana, yeyote aliyepotea, yeyote aliyeenda mbali, yeyote aliye nje, leo leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akusanywe, akusanywe kama kuku anavyokusanya vifaranga. E Bwana, kusanya uzao wangu, kusanya watoto wetu, kusanya vijana wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana, e Bwana, wakusanye walio kwenye makundi ya watu wabaya, wakusanye walio kwa marafiki waovu, wakusanye waliojikatia tamaa, wakusanye wasio na tumaini, wakusanye walio wagonjwa. E Bwana, e Bwana, kusanya, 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 kusanya. I pray now. Seke kukaka. Mention their names. Yataje majina yao. Omba kama anaelewa. Taja majina yao. Taja majina yao. Tangu mzaliwa wa kwanza, usiruke hata mmoja. Taja mmoja mmoja, muombee kwa kina. Taja mmoja mmoja, muombee kwa kina, muombee kwa kina, usiburuze. Hakikisha umeomba kwa kina. Riki kakaka, mention their names and go deeper in prayers. Sikiki kitabada. Yeah! Wale hatuna watoto ila tunamwamini Bwana, kuna siku tutakuwa nao. Omba ukishika tumbo lako, ama wakumbuke wadogo zako, ama wakumbuke wazaliwa wenzako. Mention their names, mention their names. Ora ra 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 ra, ora ka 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 ka, ripo po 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 po, ra ka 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 to. Masinyenge, umefeli sana, umefeli sana. This time around, I say no to failure. I say no to failure. I say no to carryover. I say no to repeat modules. I say no. I say no. Ninakataa. Hautashikiliwa kwenye hizo kozi. Hautashikiliwa kwenye huo mwaka wa pili. Hautashikiliwa tena. Break out. Break out, break forth, break Rakabasoto, Oyakaba, all the machongos, I pray, break forth, break out, break forth, break out, break forth, break out. Wazaliwa wenzangu, wazaliwa wenzangu, break forth, break out. Oropo, oropo, oraka. Taja wanao, taja. Taja rafiki yangu, msichana taja. Ambia Mungu watakaotoka kwenye hili tumbo, watakaobebwa kwenye hili tumbo, oh yeah, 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 yeah. They will not be stranded. Ikikakokakaka, ikakakakaka. I secure their destinies. I secure their life. I secure their tomorrow. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wheresoever my children are, wheresoever my siblings are, wheresoever my brothers are, my sisters are, I secure them by mercy. I secure their tomorrow. I secure their destiny. I secure their education. I secure their career. In the name of Jesus. Pray. Moyo wa mama, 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 moyo wa mama. Wanaume mlioko hapa, tuombe tu pamoja. Mungu amekupa neema, tuombe tu pamoja. Wewe sio yule anayesema mpeleke kwa mama yake. Wewe sio huyo, ndio maana umepewa hii nafasi. Wewe sio yule baba aliyesema mpeleke kwa mama yake. Oh, waliowekwa kwenye viuno vyako, waliopitishwa kwenye viuno vyako, hawatakwama, hawatakwama, hawatakwama. Huruma ya Mungu iwakusanye, mkono wa Bwana uwakusanye. Moms in prayer, moms in prayer, moms in prayer. Ah, hear our cry, oh God. Hear our cry, oh God. Hear our cry, oh God. Usikie tu haya maombi, umkusanye yule mtoto aliyepoteza tumaini, uwakusanye wale vijana ambao kesho yao haijulikani, wamekata tamaa, wanasema hawana wa kumwambia, wanasema hawana wa kuwasemea, wanasema hawana wa kuwatia moyo. Father, hawatakufa mikononi mwetu, hawatakufa mikononi mwetu, hawatakufa mikononi mwetu. They will not die, they will not die, they will not die. Rather they will live to declare the wonders of El Roi. They will live to declare the wonders of El Roi. Abba, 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 they will not die in our hands. They will not die. They will not die. Watoto wetu wa kiume hawatakuwa mashoga sisi tukiwepo. Hawatalelewa na mamama sisi tukiwepo. Hawatalelewa wakati wao ni wa kiume sisi tukiwepo. Vijana wetu wa kiume watakuwa wanaume, tena wanaume kweli kweli, watakuwa wanaume tena wanaume haswa, watakuwa wanaume tena wanaume haswa. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hatutakuwa na wanaume wasioweza kuwa wababa, wasioweza kuwa waume wazuri. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Moyo wa mama, moyo wa mama. Wamama mmeumia, mnajua. Wamama mmewahi kuwa na uchungu, mnajua. Hiyo ndio tofauti alionayo mama na baba. Mama amepitia maumivu. Tumia ile experience kupandisha hii agenda. Havitakufa mikononi mwangu, havitakufa mikononi mwangu. Yeyote ambaye Bwana anamleta kwangu hatakufa, hatima yake haitakufa. Yeyote ambaye Mungu atamleta kama rafiki, atamleta kama mdogo wangu, atamleta kama mwanangu, hatakufa. Nasema hatima yake hatakufa. Awe Awe yeye mwenyewe kajikatia tamaa ile kwamba amepita kwangu, atainuka tena, atainuka tena. A heart of a mother, a heart of a mother, moyo wa mama. Omba mwanamke. Yes, Lord. Aye. Bado. Bado. Ninakuamini. Nakuamini juu ya mzaliwa wangu wa kwanza. Bado, bado, bado. Ninakuamini. Ninakuamini. Yesu. Bado, bado, bado. Ninakuamini. Utamsaidia asiyeiona kesho yake. Utawasaidia waliokata tamaa. Yeah. Bado, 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 bado. Hallelujah. Randarabasataya. Wasichana wenzangu njoo. Wasichana njoo. I know this journey sio nyepesi. Njoo. Njoo, njoo, njoo wasichana, njoo. Ninakuamini. I know this journey isn't easy. Changamka wasichana, njoo, njoo, njoo. Mama zetu njooni mtusaidie hapa. Naomba wazazi wazunguke huko nyuma. It is not easy. Nyinyi Mungu amewapa neema, mmevuka. Tunatamani ile neema iliyowavusha ituvushe na sisi. Njooni, njooni wasichana, njoo. Nakuamini Yesu.
Wasichana, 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 wasichana na walioko majumbani, wale uwataje kwa majina yao. Taja majina yao wale walioko nyumbani, wale wasichana wote ulionao wataje kwa majina yao. Mafuta haya haya yanaenda kuwapata ushindi ule ule uliosikia kwa mwezeshaji wetu. Amekueleza mifano yote ilivyokuwa, lakini leo amekuletea vitu vya kimungu. Kufeli kwako madarasa sio kufeli maisha ya kiroho. Bado bado unayo nafasi. Mungu akukumbuke, na sasa amekukumbuka. Kwa nguvu ya neno la msalaba, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini, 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 amini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno la msalaba, ninakushukuru kwa ajili ya mabinti hawa. Hawa ni uzao wa matumbo yetu. Thawabu yako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wapo wana shida mbalimbali, angalia e Bwana, wapo ambao Bwana wana misiba ya maisha, wengine wamefeli masomo yao, wengine wanaona wamejikinai, maisha yamewashinda, lakini Mungu bado upo. Hao ni washindi na zaidi ya kushindi. Kwa nguvu ya neno la msalaba, kwa jina la Yesu Kristo, adui wa msalaba, achia, achia, achia baraka zao, achia baraka zao, achia baraka zao, achia ushindi wao, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui ya msalaba, sikia neno la Kristo, sikia neno la Kristo kwa jina la Yesu. Adui ya msalaba, wale wote waliokamatiwa na manguvu ya giza, ninaagiza moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo kufungue moto. Moto unapita, moto unapita kwenye hayo matumbo ya kufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la msalaba, kwa neno la msalaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui ya msalaba, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, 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 toka. Hiyo sio mali yako, sio mali yako, sio mali yako. Achia mabinti wetu, achia mabinti wetu, achia vijana wetu, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Adui ya msalaba achia, adui ya msalaba achia, adui ya msalaba achia, achia watoto wetu, achia matumbo yao, achia ufahamu wao, achia ufahamu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia baraka zao, achia baraka zao kwa jina la Yesu. Uliyeshikilia utumishi wao, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Fire, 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 moto, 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 moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto, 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 moto wa Yesu unakufungua, moto wa Yesu unakufungua, moto wa Yesu unakufungua, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kule nyuma nashusha moto, nashusha moto, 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 moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Achia, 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 achia baraka zao, achia ushindi wao, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto unashuka, moto unashuka.
Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tengeneza moyo wa imani msichana, tengeneza moyo wa imani, usitafakari yaliyopita, weka mstari, yaliyopita yamepita, yaliyopita kwenye maisha yako over, yamepita. Tengeneza mstari wa kwenda mbele ukimtazama Kristo. Mwambie Yesu, nimesikia, nimeitika. Mwambie niko hapa mbele za uso wako, niko hapa, niko hapa. Mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, saidia familia yangu, nisamee nilipomjibu vibaya mama, nilipomnenea maneno yasiyofaa, nilipokuwa mkaidi, niliposema lolote kwa wazazi wangu. Mwambie nisamehe. Biblia inasema dhambi zako hata ni nyekundu kama damu, Bwana anazigeuza kuwa nyeupe kama theluji. Mungu anageuza ubaya kuwa uzuri. Mungu anamfanya mtoto mbaya kuwa mwema. Hakuna mtoto aliyeharibika, hakuna mtoto aliyefeli. Yesu ni mshindi, anasema anashinda kwa ajili yetu, ameshinda ili sisi tushinde. Usiwe na moyo wa huzuni, tengeneza moyo wa furaha na matumaini kwamba liko tumaini katika Bwana, kwamba inawezekana, kwamba inawezekana. Hata kama umefeli, bado uko mlango, bado yuko Yesu. Hautakuwa kibarua, hautakuwa asiyefaa. Wewe ni yule anayefaa, wewe ni yule nyota ya familia, wewe ndo unategemewa na familia.
Shetani asikudanganye, shetani asiweke uongo wake ndani yako. Mwambie shetani, nasikia unavyoninong'oneza, ninakukataa shetani na mambo yako. Mwambie nakukataa, mwambie nakukataa. Mimi sijakataliwa, mimi sijawa kutupwa, mimi sijawa mwisho, mimi ndo chanzo cha mafanikio ya familia na kanisa la Mungu. Mimi nitaolewa, mimi nina mchumba wangu, mimi nina mume wangu na watoto wangu. Umri si jambo la kuangalia, umri sio kigezo, umri wako sio kigezo. Yuko Bwana, Bwana wa siku, katika siku zako zote anayo matumaini yako, anayo zawadi yako. Mtumaini yeye tu, mtumaini yeye, mtumaini atafanya. Mtumaini yeye tu. Mwambie na kutumaini, mwambie na kutegemea, mwambie wewe ni tumaini langu, kama ulivyomtendea Nyanzira na mimi nitendee. Mwambie nitendee, mwambie nashika pindo lako Yesu, nitendee Bwana, nitendee kwenye masomo, nitendee kwenye tabia, hata kama imeharibika bado inaweza kuwa njema, bado inaweza kuwa nzuri, sio chumvi ya kutupa. Mimi sitatupwa jalalani, mimi ni yule ambaye nitaketishwa pamoja na wakuu, nitaonekana ni wakufaa. Mimi ni chombo chako Bwana, mimi ni mama ajaye, mimi ni mtu wako Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pazia sauti Yesu, mwambie ee Yesu, paza sauti, mwambie ee Yesu mwana wa Daudi, mwambie ee Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, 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 unirehemu kama ulivyowarehemu wale vipofu, unirehemu. Hata sasa yako mengi siyaoni, sijui naenda wapi, sijui naanzia wapi, mimi ni kipofu. Lakini Yesu uliyewafungua vipofu macho ukawapa kuona, nipe kuona njia inipasayo, nipe kuona natokezea wapi, nashika wapi, nakaa wapi, naishi na nani, nasema na nini, nani anisikie, nani aheshimu neno langu. Bwana wa majeshi, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, nifanye kuwa furaha ya mama yangu aliyenizaa na baba aliyenizaa. Mpe furaha mama yangu, maana nimekuwa mzigo, familia nzima inajua mimi ndiye ambaye ni mzigo. Leo hii Bwana, sitakuwa mzigo mimi. Mimi sio mzigo, mimi sio mzigo. Mimi ni mwanamke hodari wa vita, mimi ni mwanamke shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, nyota ya alfajiri, nyota ya familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka kuanzia leo, mapambano kati ya mimi na nguvu za giza yamekwisha, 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 yamekwisha. Na wewe unayesumbuka na nguvu za giza, imekwisha kwa jina la Yesu, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Piga makofi na vigelegele vingi, imekwisha. Sasa fanya hivi, fanya hivi. Hili ni tendo la unabii. Tabiri juu yako, unataka kuwaje? Kuna watu wakikutazama wamekupa majina, kale kasichana kamalaya, kale kanatembea na kila mtu, hakawezi kuolewa, hawezi kushinda. Wamekupa maneno ya kila namna. Sasa nenda kaoge damu ya Yesu sasa hivi, kinga hivi. Sema, Bwana Yesu, mimi na damu yako kwenye viganja vyangu, madamu nimeiamini, sioshwi dhambi zangu, ila damu yako Yesu, ila damu yako Yesu, ila kwa damu yako Yesu. Na nyie akina mama mlioketi kwenye viti, osha watoto, kinga mikono, damu ya Yesu imiminishwe hapo. Sema, kwa damu ya Yesu sioshwi dhambi zangu, ila kwa damu ya Yesu, ila kwa damu ya Yesu. Na sasa naichukua hiyo damu naimimina kwenye kichwa changu, na kiosha kichwa, na kiosha kichwa, naosha kichwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naosha mwili wangu huu na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Naosha miguu yangu na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninao utayari wa kupaendea patakatifu papatakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja yale maagano yaliyowekwa juu yangu, yaliyoachiliwa juu yangu kupitia damu, damu za wanyama, damu za makafara. Kwa damu ya Yesu navunja, navunja kisheria, navunja hiyo damu, inaondoa, inaondoa na kuweka leo. Naondoa kila agano la mateso, la kuzuiliwa, la kutokusogea, la kuishi kama shangazi, la kuishi kama mama mdogo, kama mama yangu alivyoishi. Hapana, kwa damu ya Yesu mimi ni mimi, mtoto wa Yesu, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu. Nimeumbwa, kuna kusudi la kuniumba mimi, ni ili nimtukuze Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbingu andika, mbingu andika, mbingu shuhudia, ardhi andika. Leo mimi ni kiumbe kipya, kiumbe kipya katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wale wasichana wangu walioko kule nyumbani ni wazima leo kwa damu ya Yesu, wanafanywa upya. Wale wa vijana wangu walioko nyumbani ni wazima leo kwa damu ya Yesu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako daima akalipinga neno la Mungu. Madamu tumeitia jina la Yesu na damu ya Yesu, tumepokea uzima. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.